Nabi is here to stay.
Mm.
Ameongea kwa lugha ya kukopa. Sasa wanayanga wengi sisi.
Hapo nataka kupunguza watu wengi wasio nani.
Ah, basi sawa sawa.
Nabi yuko na sisi.
Eh,
Nabi yuko sana, yani yupo sana.
Yupo sana. Ni lugha ya mjini.
kwa hiyo zile tunazoingiziwa huku kwamba oh, mkataba mwaka mmoja tu, Waarabu huku wamemtaka, ameweka mzigo mkubwa na nini,
Eh, eh, ndio. Eh,
Yeah.
tena imewekwa kapo yeye na Mayele, bye bye, mwisho wa
eh,
Katika hali ya kawaida
msimu.
eh.
kila mtu ana mkataba ambao una mwanzo na mwisho.
Mm,
Coach Nabi mkataba wake ulikuwa unakwisha msimu huu, mwisho wa msimu huu.
mm, mm.
Tumeshafanya naye mazungumzo, tupo katika hatua za mwisho, na mmoja katika watu ambao wanasimamia taratibu zake za utendaji ni mtoto wake.
Sana. Ndio.
Na Maulid alikuwa kwenye ndege ya Mheshimiwa Rais, mtoto wake na yeye tulikuwa naye Tunisia, sorry, Algeria, na ameshatua nchini sasa kufanya taratibu za mwisho za extension ya mkataba El Professor Nabi.
Ndio. Ndio. Ni kweli, ni kweli. Mm. Ndio. Mm,
Ah.
Kwa hiyo Nabi yupo sana.
Na hapo hapo kwenye mkataba injinia niongezea hapo hapo.
mm,
Siwezi kusema kwa Yanga imekaje, lakini utanisaidia.
mm.
Wazawa na wageni, mara nyingi wazawa wanakuwa inafika mahala tunakuwa tunalalamika, hata katika experience zetu za kazi sisi wenyewe bwana, unafahamu tukiwa tukachukua wakati sisi kampuni zinaanza hizi, kuna maeneo tukahitaji msaada wa wageni, lakini vile tofauti ya kipato kinaleta maneno maneno.
Ndio. Mm. Ndio.
Sijui kwa Yanga kama mna hiyo changamoto, na kama haipo, pengine vinginevyo mnawaangalia vipi wachezaji wetu wazawa katika kuwaongezea thamani?
Mm,
Kwa sababu najua kwa kiasi fulani lazima maneno yatakuwa yakopokope hapa na pale.
mm,
Mna mpango wote na kuthibitisha kwamba sasa na wazawa sasa tunawapa jicho la tatu na wenyewe, kwa sababu kimsingi value imeshaongezeka ya klabu ya Yanga.
mm, mm,
Hopefully kila mchezaji value yake itakuwa inaongezeka sasa.
Ya, uko sahihi Gerard. Kila mmoja sisi tunamtreat kwa nafasi yake. Vilabu hivi na professional, kila mmoja ana mchango wake kwenye timu na kila mmoja ana thamani yake.
mm,
So contract za kila mtu, kila mtu ana thamani yake, ana malipo yake binafsi, na hayo malipo yanatokana na level alofikia. Kwa mfano leo unavyozungumza Profesa Nabi ni kocha ambaye tumemleta, tulikuwa tunataka mwalimu wa kiwango cha juu. Walimu wako nchini ambao tunaweza pia tukawaajiri kama makocha. Lakini tumemleta yule kwa sababu ya quality aliyokuwa nayo, na obvious kitu ambacho atakuwa analipwa kitakuwa kinaendana na hiyo thamani yake.
mm.
Now tunakuja kwenye level ya wachezaji. Tunaposema pia wachezaji.
Naam. Halo.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Habari za asubuhi.
Nzuri bwana, tuko moja kwa moja na rais wa Yanga hapa studioni. Kasema bwana Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio tuko naye hapa rais wa Yanga kwa mafanikio haya ya Yanga Afrika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na una lipi la kumwambia rais wa Yanga? Tuko naye hapa,
Kaza yuko hapo.
yuko hapa na kusikia hapa Hersi, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa, asalamu alaikum.
Alaikum salam Mr. President. Habari za leo, habari za safari.
Salama kabisa, shikamoo.
Huyu si Mbalialia huyo.
Mm,
Marhaba, hongera, lakini pole.
Nashukuru sana mheshimiwa.
mm,
Yote ni ya kwetu sote, lakini kwa kweli vijana wamepambana, fanya vizuri sana.
ndio,
Asante sana mheshimiwa.
Kwa standard ya football mange tumewazidi, tumewafunga.
ndio, mm,
Kabisa.
Ndivyo vikanuni kanuni ndio vimetulet down, lakini we hope tukiimarisha zaidi msimu ujao tunakwenda tunavuka, kwa sababu tayari uzoefu tunao.
ndio, ndio,
Kabisa mheshimiwa.
Najua leo mama yetu Mheshimiwa Rais atakutana nao kwa chakula.
ndio,
Ukipata fursa, basi na mimi nifikishie salamu kwa wachezaji wetu, management na benchi la ufundi.
ndio,
Ndio mheshimiwa.
ndio,
Salamu hizi za pongezi kwa wote, wamefanya kazi kubwa.
mhm,
Nyie wote kuanzia mdhamini wa timu amefanya kazi kubwa, management ya timu, administration sio kazi ndogo, ni imefanya kazi kubwa.
Nashukuru sana.
ndio, ndio,
Nashukuru sana.
Benchi la ufundi limeandaa timu kwa kipindi chote, ni kazi kubwa, na wachezaji wenyewe wametambua wajibu wao na kwa kweli wameshikamana.
ndio,
Tunapoona timu inaenda pamoja na kupata mafanikio hayo, maanake walikuwa na mshikamano wa dhati kabisa ndani ya timu.
ndio, sawa sawa,
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo wote kwa ujumla wao wafikishie salamu zangu za pongezi, na kwa kweli tunaendelea kuwatia moyo, na sisi tumeyapokea matokeo kwa huzuni, kwa sababu malengo ilikuwa tuje rudi na kombe, lakini tumefurahi kwa sababu tumeonyesha kwamba sisi tuna uwezo wa kuwafunga nyumbani kwao.
ndio kabisa kabisa kabisa, tunashukuru sana, ndio,
Kwa hiyo wasikate tamaa, wasikate tamaa, waendelee kuimarisha, msimu bado unakuja.
Na struggle ni ile ile ya kupata makombe yote, ndio spirit yenu, si ndio? Hiyo ndio spirit ya wachezaji.
Kabisa.
Kwa hiyo wana viwango na utaratibu wao. Engineer alikuwa anamalizia pale.
Yeah.
Naam.
So inapokuja swala la wachezaji pia wa kwetu, club kama Yanga ina majukumu makubwa mawili.
Ndio.
La kwanza ambalo ndo la msingi zaidi, sisi bana ni result oriented football club, ni club ambayo imejinasibu kwenye matokeo chanya. Kwa hiyo watu ambao tuna affiliate kwenye club yetu ni watu ambao wanatakiwa walete matokeo 100%. Kwa hiyo usajili wetu tutamchukua cream wa Tanzania. Usajili wetu kutoka nje tutamchukua mchezaji ambaye kweli tunamkosa kwenye market ya Tanzania, tunamhitaji kutoka nje. Kwa hiyo wachezaji wa Kitanzania ambao tunaingiza kwenye usajili wetu, haiwezi kuwa tu mchezaji from nowhere. Anapaswa kuwa mchezaji ambaye ameprove katika vilabu vyake. Tukiwatazama wachezaji wengi ambao tumewachukua hapa, kina ukianza na goalkeeper Metacha Mnata, kwa mimi katika level ya Tanzania anapaswa kuwa Metacha. Kwa hiyo akija pia Yanga anakuja na package ambayo ni kubwa kuliko kule alipotoka. Kwa hiyo kuna improvement kwenye kila hatua. Ukisema Shomari Kibwana right back ametoka Mtibwa, hawezi kuja Yanga akapata kidogo kuliko zaidi ya kile alichokuwa anakipata Mtibwa. Kwa hiyo kutakuwa kuna improvement kutokana na kile alichokipata Mtibwa na kuja Yanga, level yake inaongezeka na mshahara wake unakuwa. Same applies na wachezaji wote ambao wanakuja katika ambao wako ndani ya mipaka ya nchi yetu. Kwa hiyo hauji Yanga tukakupunguzia kile ulichokuwa unakilipwa katika vilabu vingine, lazima kitakuwa kipo juu, na hiki kinamfungua huyo mchezaji kufanya vizuri zaidi ili na yeye aongezewe. Kwa mfano, Shomari Kibwana alivyokuja Young Africans, anatokea Mtibwa, alikuwa na mkataba wake wa miaka 2 na mshahara wake ambao ulikuwa beta, naweza kusema mara tatu ya zaidi alipokuwa analipwa akiwa Mtibwa. Lakini kijana mdogo tunataka improve na tunataka aendelee kuwa na performance nzuri na maslahi yake yakue. Kwa hiyo baada ya kumaliza miaka yake miwili tumemuongeza mkataba wa miaka 2. Na hapo kwenye kumuongeza mshahara wake ambao alikuwa anaupata walivyokuja Yanga sasa umeongezeka mara mbili.
Umeona kazi?
Kwa hiyo tunataka watu wa improve, na wakati wana improve na sisi tunaongeza thamani. Leo tunazungumzia mchezaji kama Baka. Baka amekuja kutoka Zanzibar, alikuwa anacheza KMKM, ni askari. Baadaye tumeomba serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar impe nafasi ya kuja ku experience football huku upande wa bara, lakini pia kupata nafasi ya kucheza kwenye klabu kubwa. Mshahara wake ulikuwa mzuri alipokuja Young Africans, huko alipokuwa, lakini alipokuja Young Africans ukawa improved. Na baada ya hapo amejoin na sisi Januari mwaka jana. Amecheza mwaka mmoja tu, mpaka leo tunavyozungumza quality yake imekuwa by far kutokana na watu waliomzunguka, technical bench around him, training facilities na vitu vyote. Improvement hiyo inapaswa pia kuendana na package yake. Hivi tunavyozungumza tumesha extend mkataba na yeye. This is very exclusive kwa ajili ya Wasafi. Tume extend mkataba na yeye na
Bwana Baka ana mkataba mpya.
Unasikia?
sio tu tumeongeza mkataba. Mshahara wake sijui nikwambie umeongezeka mara ngapi. Siwezi kutaja hapa kwa sababu ni siri ya part mbili, lakini there is a huge improvement kwenye mshahara wake.
Yeah.
Na hili hali kadhalika.
Na hii inaendana na quality, inaendana na contribution ambayo mchezaji ameifanya. Na vice versa, Gerard, sisi ni management ambayo tunaangalia kwenye uhalisia. Usipofanya vizuri pia ukaja kwetu, umekuja kwetu ukiwa na potential umeshindwa kufanya vizuri, maana yake tutakurelease, utakwenda. Kwa hiyo it's a win-win situation. Ukifanya vizuri unaongezewa, usipofanya vizuri tunakupa mkono wa kwaheri. Na huo ndio uhalisia. Unajua football it's an emotional game kwa supporters, lakini sio emotional game kwa administration.
Sahihi.
Kwa nini nasema hivi? Vilabu vinapaswa kupata kile ambacho kinastahili, sawa bana? Aidha mchezaji amefanya vizuri aongezewe, na kama hujafanya vizuri pia hatuna sababu ya kuendelea kuwa na wewe. Leo nitakupa mfano mdogo. Timu kama Liverpool inamwacha Bobby Firmino. Hii ni klabu yangu mimi naisupport na naifuatilia. Bobby Firmino is one of the best player na contribution yake ni hali ya juu. Lakini ukitaka kwenda emotional kwamba bwana mchezaji ameshacheza sana kwetu, ametusaidia sana, tuendelee kukaa naye, wakati performance yake inaanza kushuka na demand ya timu iko juu, maana yake sasa unaleta emotion kuendelea kukaa na yule mchezaji. Kweli
Mimi nakuelewa.
Ni hisia. Na ni kama jana tu mfano anaotoa nani engineer, ni kama jana Real Madrid walivyotangaza kwamba wanaachana na the Benz, Karim Benzema amekaa 14 years pale, lakini
demand ya timu imefika juu, performance ya mchezaji inaanza kushuka. Alishakuwa kwenye peak ya performance yake.
inaanza kushuka.
Kwa hiyo it's not an emotional thing. Sisi hatuko hapa kudeal na emotional watu. Tuna deal na emotions za watu when it comes to results. Lakini kwenye kuendesha club tukienda kwa emotion, nasikia kuna watu wanalalamika, bwana engineer, Anaweza kuwa mkali sana, anaweza kuwa nini. Mimi sio mkali, mimi nasimamia taratibu ambazo zipo kwenye taasisi yangu.